Choka sana, naomba nipumzike japo kidogo.
Pole dadangu, nakuonea huruma. Kwa hiyo saa hizi umekuambia hiyo mimba ina miezi mingapi?
Ndo kwanza ina miezi 3. Yaani nikifikiria mpaka ifike miezi 7 naona safari ndefu kweli kweli.
Saba? Safari hii miezi 5 tu tunachukua.
Alisema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshushie juu yake. Mwanangu, mwanangu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ah, mwanangu usijali utapona. Sawa, usijali utapona. Nishakusomea kwa Mungu, alhamdulillah. Basi utapona mwanangu. Sawa? Maisha gani haya sasa?
Moyo umegoma kumpenda, akili nayo inamuwaza yeye, kichwani najionea machenga chenga, hizi fedhea zote sababu yeye.
Wamionjo.
Niambie.
Sasa mke wangu, mimi natoka. Hii hapa basi utafanya manuva. Ili leo siku iende.
Shika hivi mwanangu. Hivi kropa 2000 mimi inanitosha?
Kwa hiyo haitoshi.
Kwa hali nilokuwa nayo mume wangu, unanipa 2000. Mimi naifanyia nini jamani hiyo 2000?
Sasa wewe hii hapa si unaweza ukaenda ukafanya manuva dukani huko tukapata chochote kitu leo siku ikaisha.
Kwa hiyo mimi niende gengeni na 2000. Sasa sikiliza. Chukua hiyo 2000 na hizo ngoko zako zitoe hapa. Nenda gengeni, kanunulie kila kitu afu nilete hapa mimi nipike niwe. Kama hiyo 2000 mimi inanitosha.
Wewe kule ndo mshazoeana. Ujue mimi nikienda mwanaume vitu vya 300 naweza nikauziwa mchicha 500. Sasa wewe ushazoeana, ukienda Tabora unaweza ukapewa.
Kwa hiyo mimi niende kule na 2000 nichukue vitu vya bure nirudi navyo hapa nyumbani. Si ndo maana yake?
Sio, yani sio bure kama ninavyosema. Yani unaweza ukaenda hata mkapunguziana, mshazoeana. Wewe unaweza ukapewa hata karoti bure. Alafu mke wangu, tambua kabisa riziki mafungu saba. Wewe leo hii unaiona hii ndogo, kesho nitapata zaidi ya hii.
Nani alikwambia riziki mafungu saba wewe? Riziki mafungu haya mawili, kupata na kukosa. Leo hii unakuja kuniambia riziki mafungu saba haya baba, leo na 2000. Hiyo mpaka itoke leo sijui siku saba, sijui mpaka ifike sita leo. Ndugu yangu, sikiza nikwambie. Na usichokijua katika akili yako. Mimi naishi naye kwa huruma tu. Siku huruma yangu ikiisha, utajua mimi nani. Sawa? Neo mijicho yako itumbue hivi kama fundi saka poteza nati ndugu yangu.
Moyo umegoma kumpenda, akili nayo inamuwaza yeye, kichwani najionea machenga chenga, hizi fedhea zote
Niangalie hivyo hivyo. Maana yetu unanipa mimi 2000, mimi 2000 naenda kununua nini?
Kwa mwanamke mimi bongolala.
sababu yeye. Ama kitabu changu cha mapenzi hafifu
Kumbe wewe anaishi na mimi kwa huruma tu, si ndio?
naona maajabu kuhusu mimi hawazi.
Wewe vipi wewe?
Kwani ina maana unioni?
Bwana.
Kumbe wewe
Vipi?
shwari da mwanangu.
Shwari kabisa.
Fresh da mwanangu, tangu umeingia kwenye jumba lile la kifahari naona sasa hivi unanawili, unanenepa mwanangu, maisha mazuri.
We. Sio kila unachokiona kinang'aa ukajua ni dhahabu. Vingine ni vyupa ndugu yangu. Wewe ile nyumba nilichokutana nacho kule unajua wewe. Sikiliza. Mimi nishakuja mtaani hapa, sawa? Mimi naona tutaonana, tutaongea vizuri. Sawa, mimi hapa nishachomoka huko fresh. Au sio?
Sasa naona umetoka toka huko mbio mbio unakimbia kimbia. Kwa nini?
Ah, fresh, mimi nipo tu katika harakati zangu za mihangaiko.
Basi poa, haina shida. Tutaambiana.
Haya poa, tutaongea mwanangu. Poa.
Simu yangu iko wapi?
Hii hapa mume wangu.
Muda wote natafuta simu umekaa nayo hapa. Dada. Dada, naomba kuuliza swali moja. Sawa? Hivi wewe una akili au una akili? Haya mambo unayofanya mambo ya kupita tu ya duniani. Eh? Hivyo vitu vya duniani hivyo, kuna vitu vingine vya kufanya. Unatakiwa uswali, eh? Wewe umri wako kwenda kupaka miwanja kama hivyo. Wewe umri wako kwenda kuvaa kimini, eh? Wewe tayari ushazeeka. Eh? Mambo yote acha nini? Mkuja mmeniachia huyu mgonjwa, mmeniachia peke yangu kusema kweli. Eh? Mkuja mmenitekelekezea mgonjwa huyu, eh? Haya mambo ya dunia hayo jamani, jiangalieni sana. Kuna binadamu mwenzenu huko anaumwa, wote mmekimbia, mmeniachia mimi peke yangu. Sio vizuri kama hivyo. Eh? Mmeyafanya ya kuyafanya wewe sasa mmeona sasa yamewashinda. Eh, mmekoroga, mnatakiwa kulinywa sasa nyinyi mnakimbia. Nini mchokifanya hiki sasa? Jiangalieni, jiangalieni jamani ndugu zangu. Eh, tubadilike tuswali. Eh? Wewe mlio sio kufanya hivyo dada. Jiangalie sana. Sawa? Acha ujinga huo, huo sio vizuri, huo upumbavu. Eh? Mungu sisi hapa katuleta duniani kwa ajili ya kuja kumsujudia. Acha ujeuri basi. Mimi nachokwambia acha ujeuri. Eh? Wewe wakuongea hivyo? Sio vizuri hivyo. Hebu njoeni hapa siku moja uje kuja mwangalie ndugu yenu. Ndugu yenu unaona kabisa huyu hapa huyu anaumwa ukoma. Eh? Asema zungumza mungunyi wala atemi. Nyinyi mnakuja kufanya vitu vya kifu. Huo ujana huo ushakupita. Huo ujana wa cheo wa vijana. Hii dunia tunapita sisi dunia hii. Pumbavu hapa.
Mume wangu, ulikuwa upaswi kuongea maneno yote haya. Alafu sasa hivi natakiwa muangalie tu huyu mtoto wa kaka yako yupo hapa amelala anaumwa.
Alafu sikiza nikwambie, wewe hapa umeolewa, sawa? Muda wowote na saa yoyote unaweza kujua talaka kwenda kwenu. Usilete kuleta mdomo mtindi hapa, sawa? Tena koma ukoma ukomae. Na kupasha hivyo. Usitaki mimi saizi hapa nikalipua jolo langu ili la kuswali swali. Sawa? Usinitibue. Hapo umeolewa. Wewe mtu wa kupita tu, sawa? Wakati wanakula miela huko yeye na kaka yake, sawa? Wamevurumua kuvurumua huko. Maisha yamewashinda sasa, wamefanya kukimbia, sawa? Wananiachia mimi mgonjwa hapa. Sasa sikiza nikwambie. Kalitoe ile godoro alikojolea lile, ukalianike kule nyuma, sawa? Usilianike kwa kule, kwa kule. Upande wa kule usilianike, anika kwa kule nyuma kule. Sawa? Yukule kule hamnaga watu kupita pita mara kwa mara, kule watu watajiuliza. Wao umu wanaishi watu wazima, nani ajikojolea tuna mtoto umu. Changamka haraka, nenda ndani kule kalitoe ile godoro alikojolea mgonjwa.
Sawa.
Na hizo nguo za jikojolea kwenye kuanika usanike na nguo zangu. Mimi naingia msikitini huyo.
Da, ndugu yangu pole sana. Nilikutana na dada yako hapo juzi kati, akanieleza matatizo yaliyotokea. Pole sana ndugu yangu.
Da. Kwanza mimi nikupe shukrani kwa kuja kunipa pole. Ni kweli alichokwambia, ila namshukuru Mungu mpaka sasa mimi niko mzima tu wa afya rafiki yangu.
Vizuri. Sasa nilikuwa nauliza pia swala la ndoa litaendelea au utasitisha kwa muda au maamuzi yako wewe kama wewe? Eh? Ndugu yangu.
Da.
Kuhusu swala kuendelea na ndoa ni jambo la kufikirika kwa sasa. Inabidi kwanza nipate muda mzuri wa kutulia afu ndo nijue nafanyaje.
Kabisa, manake unajua nyoka akikugonga mara ya kwanza, ukisikia majani tu anachekecha, lazima ushtuke.
Ni kweli. Kwa inabidi nitulie sana afu ndo nitajua kwamba naamua nini, niendelee au niachane nayo tu kabisa.
Pole sana ndugu yangu, ila kama utabahatika kupata mwanamke mwingine usihofu kunitaarifu, kwa sababu mimi nipo kama mshenga, pia kama rafiki yako. Usisite kunitafuta.
Nitakwambia, ila inabidi nipate muda sana. Ila nitakapofanya maamuzi nitakujulisha rafiki yangu, hata usijali.
Kabisa, usikurupuke kwenye maamuzi.
Ni kweli kabisa.
Habari yako dada?
Nzuri.
Mzima. Samahani bwana kwa kukuchelewesha, najua sijajua una haraka za kwenda wapi huko, ila nilikuwa na ombi kidogo, kama naweza nikapata hata dakika 5 tu kuongea nawe.
Haya, sawa, nakusikiliza.
Eti basi mimi nashukuru. Unajua dada, kwanza wewe ni mzuri sana,
Asante, nashukuru.
Mungu amekupendelea sana. Alafu mimi kuna kitu nataka nikwambie, na kwenye maisha yangu sijawahi kumwongopea mtu. Yaani kama mtoto wa kike mimi sipendage kumwambia viongo. Yaani hichi nitakachokwambia ujue ni ukweli tu. Kwanza Mungu amekupendelea, mtoto umeumbika. Unalijua hilo kweli? Alafu yani laiti kama hii mbingu unayoiona ingekuwa ni karatasi, hii miti unayoiona ikawa ni peni, halafu lile ziwa lile bahari ya Hindi ile ikawa wino, bado isingetosha mimi kukuelezea upendo wangu kwako. Natamani sana unielewe, nahitaji sana uwepo wako.
Mimi nawahi kwa shangazi hapo bondeni mara moja, makini ndo natuna nichosha. Siku yote tunaweza kuonana.
Sasa kuonana vipi kama hivi? Nahisi kama bahati nzuri tu kidogo tumeonana hapa, nitakuona wapi tena? Labda uniachie hata mawasiliano.
Haya, poa. 0 7 1 2 0 20.
Jina nani ndugu yangu?
Zawadi Pweza.
Zawadi Pweza. Inaweza ikawa zawadi kutoka kwa Bwana.
Haya.
Basi sawa, mimi nashukuru.
Haya, poa.
Namba yangu umeiona eh?
Eh.
Haya.
Msaada! Msaada! Hapa nilipo napata shida. Msaada, naomba nisaidie. Msaada! Unalala? Una starehe gani ya kulala? Bado mikataba ya watu hujamaliza. Twende tukamalize mikataba. Naomba msaada! Nisaidie!
Bwana Chipumbugo, umeona maisha ya mtaani yalivyokuwa magumu?
Ah, kweli maisha ya mtaani magumu sana. Nashindwa kuelewa, sina hela mwenzako. Pagumu kweli.
Ndio hivyo hivyo, mimi mwenyewe tu nipo mtaani, sina kazi, nazunguka zunguka, sielewi. Lakini mimi ninawaza hivi, unajua kwa mfano hawa waganga wa mtandaoni, mara wengine unakuta wamebandika mabango
Barabarani nini he?
Wala wanapiga hela.
Wanapiga hela?
Asikwambie mtu. Kwa mfano unakutana hawa wanawake hawa wanaenda sana kwa waganga, kama ukipatia hata matatizo mawili matatu tayari ukapatia vizuri na ni ya kweli, yaani umeyaotea, hela yake tayari ushaipata. Unaonaje na sisi tukiwa waganga?
Ah. Sasa tujifanye waganga, kwani una majini wewe?
Sio paka majini. Matapeli wana majini.
Kwa hiyo sasa tunakuwaje waganga bila majini?
Sio paka majini, si kwani si waganga kweli? Si kazi tu kama kazi nyingine tukao tumejiajiri.
Kwa hiyo tunawafuata wanawake tunawapanga, si ndio?
Hatuwafati. Si tunapita mtaa kwa mtaa. Tukikutana tu na mwanamke tukimwona huyu hapa yuko vizuri, tukimshika atoki, tunaanza naye huyo huyo.
Haina shida, kumbe ni hivyo tu. Tuende tuondoke, mimi naweza.
Wewe unaweza kuwa mganga?
Mimi napiga mimi, we najua kumpanga mtu mimi. Sasa sikiliza. Wewe umesema wanawake wanapangika vizuri. Ukipatia matatizo mawili tu, mimi nawapatia, mimi nanyoosha, mimi natoka nao vizuri. Kama kweli kuna hela.
Basi sikiliza. We mganga, mimi chawa. Tukifika mimi nakupambia vizuri, sasa wewe usiharibu.
Mimi siharibu, mimi naweza. Mimi nanyosha vizuri.
Unanyosha vizuri?
Nampanga hadi mwenyewe anakubali. Tafuta hata sasa hivi.
Basi sawa, tuondoke.
Dada, kwanza ni mzuri sana.
Asante, nashukuru.
Mungu amekupendelea sana.
Jenga hizi fedha zote sababu ye
Kwanza Mungu amekupendelea mtoto umeumbika. Unalijua hilo kweli? Alafu yani laiti kama hii mbingu unayoiona ingekuwa ni karatasi, hii miti unayoiona ikawa ni peni, halafu lile ziwa lile bahari ya Hindi ile ikawa wino, bado isingetosha mimi kukuelezea upendo wangu.
Kimkamata ni usiwaze ujinga, kwanza nipigie.
Kumekucha. Mwana kulitafuta mwana kulipata. Sasa mimi naikilanga koma yani. Nyumbani na mke naanza kutongoza tongoza. Sasa nitamwambia nini? Simu yenyewe sipokei.
Kama pokei. Yaani kumbe wale wale tu kasoro majina. Kunidanganya kote kule, sijui mimi mlembo, sura yangu ndo hii tena kama sura bandia, nimeenda Uturuki kuichonga. Kumbe maneno ya bure. Wino sijui ubadilike uwe bali ya India, niandikie nini sasa? Na ile sura kama kizazi cha jadu. Yani kila kwanza nipigie tena labda atapokea. Na ile koti lake kama mchimba miogo. Apokee mbwa huyo.
Dada, habari yako?
Safi.
Lakini samani na ndugu yangu huyu hapa ni mganga mzuri, anaweza kukusaidia katika mambo yako, au kama kuna shida yoyote ulionayo, yuko vizuri kabisa, hana tatizo. Bwana, unaweza kumuelezea kidogo?
Dada, kwanza habari yako?
Safi.
Yaani nimekuangalia toka unatoka kule, yaani dadangu na matatizo makubwa, na matatizo sana, na mimi nimeona si vyema nikuache hivyo, nikaona napaswa kukusaidia. Umeona? Kwanza hapo unajisikiaje? Yani hapo ulipo unajisikiaje?
Najisikia safi.
Sio kweli, sio kweli. Hivyo ni vitu ambavyo kikawaida huwezi kujua, lakini dadangu na matatizo makubwa. Umeona? Nataka nikusaidie, ngoja nikuonyeshe kidogo jinsi ulivyo. Hapa itabidi uteme mate hapa. Umeona?
Mate ya kwanza meza, umeona? Ya pili ndio uteme hapa kwenye karatasi, sawa? Umeona? Hizi nywele kakunyoa jirani yako ndio alikulisha wewe usiku ukiwa umelala. Sijui unanielewa dadangu? Sikia. Na haya matatizo ulionayo usipojishughulisha mwenyewe ukajitibia, sidhani kama utapona. Na hapo ulipo utakuja paka kufa, kutoelewa, kutopata mume katika maisha yako yote. Na kitu kingine kinachokuongezea matatizo sana ni rafiki yako ambaye mlikuwa mnagombania naye bwana. Sijui unanielewa? Hicho ndo chanzo kikubwa kingine ambacho yani yeye alienda kwa mganga kufanyia wewe mambo mabaya, mambo machafu kiasi kwamba hutokaa vizuri katika maisha yako yote. Yaani dada, una matatizo makubwa sana. Yaani nikisema nianze kuyaongelea hapa, sidhani kama naweza kuyamaliza. Kikubwa ninachostahili, unatakiwa upate tiba. Nataka nikutibie. Sawa? Yaani wamekuchafua kiasi kwamba yani katika maisha yako yote hutokuja kuolewa na hutokuja kupata mume. Sijui unanielewa? Nataka nikusaidie dada yangu. Sasa sikiliza. Upo tayari nikusaidie?
Kaka, asante kwa tiba zenu.
Sasa sikiliza dada. Dada, mimi nataka nikusaidie. Kwani hutaki kusaidiwa? Angalia matatizo ulionayo, angalia hizi si nywele kabisa hizi unaziona.
Mimi naenda.
Dada sikiliza. Sikiliza dada.
Kashachomoka huyu.
Wewe naye ushaharibu. Mwanzo tumeanza vizuri tu. Wewe unajua yule kama hana mume?
La kweli eh? Sasa sikiliza. Tunafanyaje? Mimi hapa sina hela. Pakavu hapa sina hela. Ndio maana jikuta naongea sana mwenzako.
Ndo kashaondoka.
Tuondoke.
Mimi kitu ambacho sikipendi kukuona unalala na kile kijitu kifupi toleo la mwisho lile. Hivi anakupatia nini ule? Kwa nini usitoke tukawa pamoja tukawa uhuru zaidi?
Yaani kitu ambacho sipendi hapo nachonikera ukizungumzia kile kibilisi. Hivi unajua unanichefua? Yaani hapa natamani kama nitapika. Kama leo nataka kunichefua hapa baba, haya maongezi tu yaishi.
Usiseme hivyo sasa. Kwani tumalize maongezi yetu kwa sababu yake?
Kweli. Ndio maana nakupenda jamani.
Yaani
Ndio maana nakupendaga unajua.
Unishindi mimi wewe.
Yaani natamani leo kesho niachane na kile kiburushuti kile. Yaani nikiachana nacho nitafurahi jamani, yaani nikaa naye naonaga hadi kero. Mtu wenyewe hapa afike. Yaani unajua naonaga kero. Yaani mwanaume ananuka kinguruu, yaani hata pua yangu pa kuweka sijui. Maana naekaga pua juu juu kana msafiri ya mama mjamzito. Sijui tena kuwaje ndugu yangu. Wewe acha. Ndio maana nakupendaga wewe.
Na siku anayokuacha ndo siku ambayo mimi nakuoa.
Kweli.
Bonge la sherehe mtaani, watu wote watashereheka.
Wewe naacha kupambisha sana bwana.
Ah, sio kupambisha sana, nakwambia serious.
Moyo umegoma kumpenda, akili nayo inamuwaza yeye, kichwani najionea machenga chenga, hizi fedhea zote sababu yeye. Ama kitabu changu cha mapenzi hafifu kurasa hazikidhi haja, naona majabu kuhusu mimi hawazi, kipengele cha hisia amefunga jaraja da roho inanituma niseme ya moyoni japo inauma, kote kumpenda ye kama oni kweli mapenzi.
Bake. We Bake we. Kopa mme wangu. Wewe. Kulikoni?
Hamna kitu.
Sijakwambia unifanyie hivi. Nimekwambia kulikoni.
Kwani mwanamke unanichukuliaje mimi?
Najua utataka kuuliza. Sasa mimi nikuchukuliaje jamani? Sina kuchukulia kama ulivyo hivyo mbegu ya Kongo. Nikuchukuliaje jamani?
Mbegu ya Kongo eh?
Mbegu ya Kongo.
Haya.
Kwa machozi ndugu yangu umepata taarifa msiba.
Achana na machozi.
Haya bwana.
Achana na mbegu ya Kongo. Unaweza kaendelea na mambo yako tu.
Moyo umegoma kumpenda, akili nayo inamuwaza yeye.
Sasa mume wangu sikiza nikwambie. Sawa eh? Naomba hayo machozi futa. Huo uchulo unataka kuniletea katika uwanja wangu sitaki. Mimi sitaki mwanangu aje kutoka katika hii dunia akawa kama wewe. Sijui umenielewa? Na Mwenyezi Mungu aniepushie tu kizazi changu kwa kweli. Asije akatoka mbegu ya Kongo. Umesikia? Maana wewe unakaa hapa tu unasikitika sikitika tu. Ni matatizo mengine ambayo hata ningechelewa kutembea kuliko kuwahi kuolewa. Na mijitu sio na akili.
Moyo umegoma kumpenda, akili nayo inamuwaza yeye. Kichwani najionea machenga chenga, hizi fedhea zote sababu yeye. Ama kitabu changu cha mapenzi hafifu kurasa hazikidhi haja. Naona majabu kuhusu mimi hawazi, kipengele cha hisia amefunga jaraja.
Halo.
Roho inanituma.
Nye nao jamani, mbona mnanipigia simu kama hivyo? Sio kama nimekataa kuja kwenye niniliu kwenye kikundi jamani, sijakataa. Na mimi hela yenu nawaletea. Jamani, mnavyonitangaza kama nadaiwa milioni, basi nitangazieni kwa kwenye mitandao wanilipie. Mnanipa muhaho jamani, kisebusebu. Mimi niache kutulia na ndoa yangu nianze tena kwenye mikopo. Nawaletea jamani, nawaletea hiyo 50,000 yenu nawaletea. Mtulieni basi jamani. Mbona nikalolo juu kama nimeua malaika? Mtulieni kwanza jamani. Hapana kwa kweli mwenzangu. Hii mikopo itakuja kutuua kwa kweli. Yaani saizi mtu umekaa una mawazo yako ya dunia, mtu anakupigia oh mikopo mikopo mikopo. Hiyo mikopo gani jamani? Inakopa serikali sembuse mimi. Kama nadaiwa milioni kumbe 50,000 tu. Nishachoka mie. Mwenyezi Mungu, Mungu amtupi mja wake. Sasa hizi kitu gani? Mimi nataka 50,000 nadaiwa kwenye vikoba huko.
Salamu kwanza. Mbona hivyo?
Sasa hiyo salamu jamani, mume wangu ndo ananipa hela hapa sasa hivi. Unajua usinivuruge. Mimi nachotaka 50,000 hapa. Sawa? Hapa je, wanataka kunipigia simu hapa kama mvua. Awe nayo unakuja kuletea salamu. Sasa hizi kitu gani sasa?
Sasa wewe hela unavyotaka uliiweka hapo, unaomba au unataka?
Mimi nataka.
Sasa mimi najua mtu unavyosema hivyo labda unajua kuna hela au kuna hela uliniwekeza. Sasa wewe unavyotaka hela hivyo unatakiwa umwambie mtu, bwana nina shida ya kiasi hiki. Kama anayo anakupa, kama hana anakuambia basi nakutafutia. Sasa wewe unapoomba hivyo kama vile umeniwekeza.
Baba nisikize nikwambie. Mimi nachoomba tu hapa nataka 50,000 kabla jua lijaenda kwao. Sio, umenielewa? Ili tuelewane katika ndoa yetu nzuri kabisa tulofunga. Naomba unipe 50,000. Maana mimi nishachoka kupigiwa hizi simu. Sawa? Wewe usiniangalie kama hivyo. Mimi nachotaka 50,000.
Basi sawa. Ngoja nikutafutie. Nikipata nitakupa, nikikosa hata nikiokota nitakuletea.
Sasa mpaka uokote jamani saa ngapi na yeye mwanaume? Sasa unaenda kuokota wapi jamani? Mimi unajua usinivuruge, mimi nachotaka 50,000 hapa saa hizi. Maisha nivuruge nayo nivuruge jamani. Mimi mijitu mengine kama mizigo ya mavi. Allahu akbar jamani, hapana kwa kweli. Hadi
Umegoma kumpenda, akili nayo inamuwaza yeye. Kichwani najionea machenga chenga.
Sawa. Mimi leo bwana, mimi leo nimekuja kishari. Mimi cho mchokifanya sio kizuri. Leo kwa yule, kwa yule. Kesho naweza ikawa kwako. Sawa. Wewe mkaniachia mimi yule mgonjwa peke yangu. Alafu kaangalia mimi mtoto wa kiume. Muda mwingine mke wangu anatoka, ha? Kuna mambo mengine lazima nini nifanye mimi kwa mtoto wa kike kweli? Eh? Kweli?
Sasa kaka, kusinajua kabisa biashara zangu mimi za kutoka kuingia na kutoka. Mbona unanilaumu hivyo kaka ndugu yangu?
Una shida tatu kuja kutoa lawama biashara zako za kutoka za kuingia na kutoka. Bwana sikiza nikwambie. Sawa? Mimi naomba kitu kimoja. Kama akifa yule mgonjwa, naomba msije kuzika. Wewe mtu muda wote mtu wa kujilemba tu muda wote sio wewe wanasemaga watu wa mjini si unatoka shikopa, si unatoka nini muda wote vimini, muda wote kujilemba. Yaani leo nimekuta umevaa dira mwenyewe nimeshangaa nimeona ajabu.
Sasa maneno gani unasema? Maneno gani unasema eh?
Maneno gani ndio mimi naosema? Mimi nasema mnamsusa yule, eh? Mnaniacha mimi peke yangu kusema kweli. Eh? Kweli. Wakati nyinyi wewe na wewe siwaelewi ujue. Kipindi marehemu kaka sawa, nyinyi hapo mimi mnilitenga. Kipindi marehemu kaka bado yupo, mimi hapa mnilitenga. Tena mnitenga, mnaona mimi hapa si mtu wa kuswali, si mtu wa muda wote wa ibada ibada, mnasema si wenyewe mimi hapa si mjaidina, si kiswali suni kile. Umeona? Sasa hivi naona mambo yamegeukieni, mnaanza kukimbia. Bwana mgonjwa yule.
Kaka, mimi sijui chochote. Yaani sijui hata moja kwa kifanya kaka, sijui chochote. Wewe na mimi wote hatujui.
Wewe kwa mgonjwa utakuja lini?
Mimi nitakuja hata kesho nitakuja. Hata leo naweza nikaja.
Utakuja?
Ndio nitakuja.
Mimi naondoka. Kabla sijafika nyumbani, naomba wewe nishakukuta.
Basi mimi nitakuja kaka, maliza yangu nitakuja.
Unachokifanya sio vizuri bwana, binadamu yule eh. Alafu kaangalia mtoto wa kike, mtoto wa kike mwenzako. Muda mwingine yule pale kuna zile taulo za kike lakini ndio kwa kumpalisha mimi.
Wifi si yupo?
Hata kama wifi yupo.
Akipenda boga pende na ua lake kaka. Sema kupenda pende na mzigo wako. Ndio kaka. Ndio.
Wenyewe wenyewe mnajiita wenyewe mishangazi mama wa mjini wale, si ndio? Mnatoka shikopo wenyewe, si ndio wanake?
Yaani kaka wewe unaona unatoka mate unafoka kama nini eh?
Sawa. Mimi nitarudi.
Nakuja kwa utaongea.
Yameisha.
Mwanangu, najua unanilaumu kwa yaliyotokea, lakini mimi sifahamu chochote kile.
Sio kweli shangazi, kwa sababu wewe ni mmoja katika ile familia. Yule ni kaka yako, isitoshe na yule ni binti yako. Kwa hiyo unaponiambia wewe huna unachofahamu, mimi nashindwa kuelewa.
Yaani mimi nilifahamu baada ya kakaangu kufariki na Ashura kupooza vile ndio nilifahamu. Mimi nilikuwa sijui chochote kama usivyofahamu wewe.
Da, sidhani kama eti chochote unachoongea nitakielewa kwa sababu yaani imani yangu inanituma kwamba wewe naye pia ni muhusika katika hilo.
Yaani mwanangu, sijui kuhakikisha vipi kama mimi sijui. Sijui chochote, sifahamu chochote. Na ndio maana nilikuwa mstari wa mbele kukushauri wewe muoe Ashura. Nilikuwa sifahamu chochote kabisa mimi mwanangu. Ninachokuomba umsaidie tu Ashura, ana hali mbaya sana.
Sijui kama nina msaada wote kwa kumsaidia yeye kwa sababu tangu nilivyotoka pale moyo wangu hautaka kabisa kurudi, yani na kama yupo hata kumuona pia.
Ah. Lakini utajifikiria mwanangu, Ashura ana hali mbaya.
Ila usijali. Ngoja nifikirie afu nitakujulisha.
Haya, ni wewe tu kama utaona vipi kumsaidia mwenzako. Haya.
Ah, sawa.
Haya, karibu.
Mbona muda unaenda alafu hutokee? Kama tulivyokubaliana, nimefanya shughuli zangu zote mpaka sasa hivi bado hujatokea, hadi dakika hii nakusubiria wewe tu. Eti nini shida mpenzi? Eti mpenzi, mpaka dakika hii bado hujatoka au uko wapi? Maana nakusubiri sana kwa mrefu hapa, shughuli zangu zote nimemaliza, nakusubiria wewe tu, haufiki. Nini shida?
Basi sawa blaza, huyu mpenzi wetu akifika nitamwambia awahi kufika huko.
Mambo ya kupokelea na simu yameanza lini? Nipishe mimi.
Sikilizia samaki hapa zina feli mpaka sasa hivi, yani sio nakausha kausha. Udem. Ngoja nikuitie, wana feli wapi? Dada. Dada, samani. Ah, mambo. Zima. Ah, samani mara moja. Nilikuwa naomba tuongee hata dakika 4 tu kama unaweza kunisikiliza.
Haya, ongea.
Okay. Ah, unajua dadangu wewe mzuri sana eh? Yaani ulipokuwa unapita hapo yaani kia Mungu kweli umenichanganya. Yaani nimetokea kukuelewa yani. Sio wewe mwenyewe mwanamke mzuri umeumbika.
Mimi na wewe tuna mahusiano. Sina huo muda kwa kweli.
Sikiliza sasa, sikiliza.
Nini?
Usiwe na haraka. Sikia sasa. Mbona kama una haraka hivyo? Ah, sio hivyo dadangu.
Poa, vipi?
Unajua shwari. Vipi wewe? Mbona tunaharibiana?
Kwa hiyo mwanangu mimi nimekuagiza nini?
Hem, nisikilize, msubiri basi pale mimi nimalize kuongea na mtoto mzuri kwanza afu tubaridi.
Yaani mimi nimekutuma wewe umekuja kuongea ya kwako.
Hem, acha vitu vyako vya ajabu ajabu. Masuala ya kuharibiana michongo za wengine achana nazo, sawa?
Sikiliza dada. Umemwona bwana, mimi tumekaa kule vizuri tu nimepanga bwana mimi naweza kaniitie. Kaja kaongea ya kwake.
Sikiliza dadangu. Unasikia, achana na huyu. Kwa hiyo dadangu.
Hem dada niangalie mimi. Hivi kati ya huyu na mimi nani unampenda zaidi?
Kwa hiyo nyewe wote mnanipenda.
Sio kwamba wote tunakupenda. Huyu bwana mimi nimemtuma lakini nashangaa kaja kuongea ya kwake.
Haya basi sawa, nimewaelewa. Kati yenu kuna mtu mwenye 200?
Sina.
200 tu. Ninayo. Hii hapa.
Haya, sasa nawapa mtihani mmoja mdogo tu, yaani atakayefaulu huyo huyo naondoka naye sasa hivi, sawa? Mpatie. Bahatishia kichwa mkia au kichwa mkia?
Mimi kichwa.
Mimi mkia.
Wewe mkia eh? Haya basi subiri tuangalie. Fumbeni macho, fumbeni macho. Fumba macho. Ama fumba macho vizuri wewe.
Bado tu. Eti dada.
Mbona kimya? Kwani hayupo?
Oya. Kashaondoka.
Mwanangu wewe jao kila siku mimi nakwambiaga.
Hamna. Sasa mimi jao nini na kati mwenyewe namuelewa, naona mtoto alivyotulia yule.
Sio kwamba unamuelewa. Yaani wewe michongo yote ile tunayoipanga bwana, tumepanga hivi tumepanga hivi, wewe unaharibu.
Sasa dili gani sasa? Sasa hili dili mwanangu mimi nampanga mtoto anakaribia kunielewa na kuja kuniharibia dili gani sasa?
Sasa sikiliza. Kuanzia leo mimi na wewe nadhani urafiki wetu tu bora ufe kuliko vitu hivyo unavyonifanyia. Hakuna kitu tulichokipanga kikaenda vizuri.
Ah, kwa hiyo unaona baridi shega tu ile
Fresh tu bora yafe kama urafiki wenyewe ndio huu. Urafiki au unafiki?
Ah.
Bora ufe tu.
Basi baridi, baridi. Ukiniona nikaushie.
Moyo umegoma kumpenda, akili nayo inamuwaza yeye. Kichwani najionea machenga chenga, hizi fedha zote sababu yeye.
Wewe mionjo.
Kitabu changu cha mapenzi.
Wewe makope, mimi sinaongea na wewe.
Yaani Kropa upendi kuona na mimi nimepumzika eh?
Mbona umebadilika sana wewe mwanamke?
Hebu Kropa acha matusi yako. Mimi nimebadilika na nini hapa? Nibadilike mimi kinyonga? Eh? Mbona sikuelewi babangu?
Afadhali hata ungekuwa kinyonga ningejua ni tabia zake kubadilika, ila sio wewe. Hivi unavyoniona hivi kweli mimi wakukosa hadi nguo ya kuvaa? Ah, natoka vipi hapa?
Kwa hiyo
kuna zile suruali ukishika hivi inasimama kweli? Na mwanamke huko hapa.
Kwa hiyo nikusaidieje?
Ndio wa kuku.
Kwanza Kropa siza nikwambia usinichefue nikatapika, sawa? Nimekula vile viugali vangu nataka hapa vifanyeje? Vitulie. Alafu usichokijua. Daktari kaniambia ni usinipe stress. Mwanangu asija katoka mbele kasolo robo. Baba, hizo nguo kama hauna mikono ya kufua, usinichefue, siwezi kukufulia. Na kama hizo safari zako za muhimu ungeamka asubuhi saa 12 ungefua. Baba, naomba ukapumzika, kakae ndani utulie tuli. Niache nifanye shughuli zangu, nikawahi vikoba vyangu. Sijui umenielewa? Ehe.
Kwa hiyo kimimba ishakuwa kisingizio, si ndio?
Nataka kuongea. Kwani wewe si uondoke jamani? Mimi sina cha kukusaidia bwana.
Alafu ndo nimeanza kuamini yale maneno yako. Ila kaa ukijua wewe unaniona wa nini? Ujue kuna majirani wananitaka leo kesho.
Hapo kwanza nicheke ndugu yangu. Hao majirani wanakutaka leo kesho, anaona wanachelewa. Waje hata sasa hivi na kubeba yeye mzima mzima na kupeleka na kitenge na hapa kabisa kubeba hivi mgongoni. Unafikiri mimi nashtuka? Ndugu yangu hapa hamna hata kinachoshtua. Kwa kipi ulichokuwa nacho?
Haya sawa. Yaani hizo jeuri zako hizo zitakuponza mimi nakwambia. Yaani baadaye wewe utajuta sana nakwambia.
Eti mimi nijute ndugu yangu.
Kwa hiyo unajiona wa maana sana.
Hapa ndugu yangu hamna maana wala Muhimbili. Ningekuwa sawa maana saizi ningekuwa kwa mamangu. Sijui umenielewa? Uliniona wa maana kwanza ukapenda na hii mikopo yangu ninayoweka ndio maana ukaniweka ndani ndugu yangu. Sasa Aliyekupa ukilema atakupa mwendo. Mimi sina mjiti wa kukupa utembelee. Nenda ndani katulie. Stop kadi tatu. Usini
Nakutamani ila sio ujue kwamba nakutamani kwa vitu vile. Yaani nakutamani. Takuja nikuweke wewe.
Naomba usinishughulishe baba. Nijute nijute. Sasa nijute kwa kipi? Labda nijute kukokota wewe. Kitu cheka kimbilikimo hivi. Kama mbegu ya Kongo, mtoto wangu Mwenyezi Mungu tu amwepushie. Arasula. Niwai mikopo.
Moyo umegoma kumpenda, akili nayo inamuwaza yeye kichwa.
Kuna mambo ukifikia muda lazima uliweke wazi. Mimi ni mtu mzima sasa, muda unakwenda na maanisha jua la jioni, muda wote maji yanaweza kamwagika au chochote kinaweza kutokea. Mwanangu, imefikia sasa wewe mali zangu uzijue na uzimiliki wewe na ufuate mambo yote nitakayokuambia hapa. Mama, nataka kukukabidhi sasa masuala ya kafara.
Baba, mambo ya makafara?
Ashura, umepatwa na nini jamani? Na hapa nipo peke yangu. Na huyu bwana anazurura kama nini yani? Sasa sijui anatafuta nini, anamwacha mgonjwa hapa peke yake. Tutapona.
Masuala ya mambo ya na chemba ndo mambo gani kutetea? Kwa nini usingeniita kusingeniambia pale pale eh? Mpaka uje uniite kupembeni, kuna mambo gani? Eh? Wewe ndio ushaanza mambo yako unafiki. Sio kuja mgonjwa hapa tena ukaanza huko kubadilika badilika, sawa? Usilete mambo hayo bwana.
Hivi mme wangu, unaioneje hali ya mgonjwa? Kila siku aishi kuweweseka, anapata shida, yani kila siku ya Mungu. Wewe mwenyewe unamuona, lakini majukumu yake unaenda kuzurura huko, unarudi pale, unamuona mgonjwa, unamuacha, unaondoka. Basi kama ndo hivyo mme wangu, wewe Mungu kakujalia nusura, una swali, unajua kisomo mume wangu, si umsomee dua pale mume wangu.
Sikiza nikwambie mke wangu, sawa? Mimi sio kama simuombee yule pale. Mimi kila napoenda naporudi, sawa, lazima nimuombee yule pale. Yule ana maagano yake, ana vitu vyake yule pale vya kumfanyia, sio hivi hivi kukurupuka atakuja kufanyia tu ndani humu, sawa? Yule unajua babake kafa kwa sababu gani? Eh? Unajua babake kafa kwa sababu gani? Walinitenga mimi, wenzako wanaona mimi hapa Mswahilina, wala mimi sijui nini, umeenda huko, umetaka siku kufanya nini wenyewe, mambo yao kiuchawi uchawi. Mambo yao wenyewe kiuchawi uchawi, mwisho wa siku imetoka ile pale. Yule pale mimi yule pale atapona, ila kuna kitu ambacho mimi hapa kinanifanisha mimi yule pale nisimuombee. Hela tu ndo sina. Kuna hela ambayo mimi ningepata, sawa, ningeenda kununua dawa, ningemnunulia dawa yule pale anapona. Naenda kumnunulia mifusho, naenda kumnunulia sijui nini mizai zaituni ile sijui nini inaitwaje, namnunulia yule pale anapona kabisa vizuri. Mimi yule pale namsomea yule pale dua.
Kama ndo hivyo mme wangu, basi tumpeleke hospitali. Kwa sababu mgonjwa anateseka.
Ishi hapo hapo. We, umpeleke wapi? Hospitali. Tangu lini ukasikia hospitali wanatibu majini? Eh? Unajua ugonjwa wake kiuchawi uchawi yule, sio hivi hivi. Ana maagano yake yule. Eh? Ana vitu vyake ambavyo kavifanya fanya na babake, babake ndo katangulia mbele za haki hivyo. Ndo kaniachia mzigo yule pale. Huyo mwingine huyo shangazi yake, huyo shangazi yake ndo usiseme. Huyo naye ana maagano yake usiku wote na bomu naye ndio kulipuka. Sawa? Yule pale hospitali hawatoi majini. Majini wanatoa kama sisi hapa mashehe. Sawa? Hawa waganga wale waliniwa vya matunguli au ndio mara kumi ungeniambia tu tungempeleka hapa kwa pade, haleluya, ami. Toa jini pepo chafu hilo linatoka hilo, kimbizeni likimbizeni. Umeona? Ndio takiwa labda iwe hivyo. Lakini swala kumpeleka hospitali pale hapana. Yule pale kuna visomo. Visomo mimi namsomea yule pale, mimi shehe mkubwa. Kama unaonaje mimi si alhaji?
Lakini mume wangu mimi nimechoka.
Wewe umechoka? Wewe mtoto wa nani wewe? Huyo mtoto wa nani? Si mtoto wa nini wa kakangu mimi? Eh? Si mtoto wa kakangu mimi? Wewe jiangalie wewe. Hey! Unataka kunitibua eh? Unataka kuitibua mizimu ya Kimatumbi pamoja na Kizalamu, si ndio maana yake?
Sasa jamani, tunaanza kusoma. Nadhani Mungu ili dua atalipokea tu. Yaani mimi hapa tunapoanza kusoma dua, mke wangu utaanza kutia nia yako na mimi nitatia nia yangu na mgonjwa atatia nia yake. Nia inajulikana kwamba mgonjwa tunamwombea apone. Mungu alete wepesi, mgonjwa apone. Sawa mgonjwa, unatakiwa uweke nia. Mimi najua kitu gani mtokifanya na kitu gani kinachoendelea kuhusu wewe baba yako aliyofariki mpaka mwenyewe unavyoumwa, vitu gani yeye tamaa ndio vimefanya mwe hivyo, tamaa za hela. Sawa. Kwa hiyo tunatia nia, tunasoma kisomo chetu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atatubariki. Tunaanza dua. Al-Fatiha. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Haya, tunasoma kula wao tatu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nimemaliza dua langu. Nadhani Mwenyezi Mungu atalitikia dua hili. Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi, mgonjwa wetu atapona kupitia dua hili. Sawa. Na hakikisha mke wangu zile dawa zile anakunywa kutwa mara tatu, asubuhi, mchana na usiku wakati wa kulala. Na ile dawa zile zingine za kupaka usisahau kumpaka, sawa?
Sawa.
Na hisi Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi, mgonjwa wetu atakuja kupona tu. Sawa?
Sawa.
Ah, sawa.
Kwa uchungu wa dawa hii jamani, kama sio maradhi. Hii ngumu kumeza, ila kwa sababu naumwa nitafanyaje?
Ashura, naona umeyatambua makosa yako. Nilikuwa nateseka kwa madhambi yenu. Sasa narudi, nenda kupumzika kwa amani.
Mwanangu, tangu mwezi alivyoanza kuumwa mpaka leo hii hujakanyaga hata mguu wako hapa nyumbani. Hivi mbona unakuwa na roho mbaya kiasi hiko?
Mama, utanilaumu bure, ila hata ingekuwa ni wewe kwa situation ile iliyotokea, sidhani kama hata ungekuja kumwangalia, sababu kwa kila kilichotokea naamini hata mwenyewe anajua kilichokuwa kinaendelea huko. Kwa sikuwa hata na ule moyo wa kuja kumwangalia, ila kama hivi nimepata nguvu na bahati kuja kumuona, basi mimi tu nimtakie pole kama anaendelea vizuri.
Hata kama kuna mambo yametokea, ulikuwa upaswi kufanya hivyo. Ulikuwa unatakiwa uje muone mwezio. Mwezio kaumwa hapa, kaingia kwenye koma, tumemuuguza hapa, saizi anapata afadhali, wewe ndo tunakuona. Kweli mwanangu?
Yaani mama, ni kweli nimefikiria na ndio maana hata leo hii umeona nimekuja kumwangalia. Ashura, pole.
Asante, nashukuru kwa kuja kuniona.
Sawa, sijali, Mungu atakusaidia.
Amina. Karibu tena.
Unashikashika wapi?
Nisikilize basi, nisikilize. Sasa unaenda wapi saizi mke wangu?
Na kuachana nani? Mimi sina kuachana Mungu jamani. Kwani wewe hujui kama mimi niko naishi naye kihuruma? Hem, niachie begi yangu niondoke.
Basi sawa, nisikilize kwanza. Sasa wewe huko unakoenda na hali ulionayo hii na kiumbe changu sasa unaenda kuishije huko na nani na huyo mtoto?
Hapo kwanza nicheke. Hivi bado katika akili yako kabisa unajua kama mimi na kiumbe chako? Baba, kiumbe ni shatoa upo. Na hapa yenyewe ninavyokuambia nenda kwa mwanaume mwenzio.
Katika maisha yangu sijawahi kuwaza kama nitachafua ukoo wetu kwa mbegu yako wewe. Mbegu ya watu wafupi, mbegu ya Kongo. Yeye mniachie begi langu mimi niondoke. Wewe baki hapo tu kudoa mimba chako Kama unataka kufanya operation ya roho. Ha! Mtoto gani? Nenda zako. Ha, nikae tu sasa nichafue mbegu yangu.
Ah. Kwa mwanamke mpaka mimba ishatoa. Kweli huyu mwanamke shetani eh? Sasa uko unaenda wapi?
Nani? Vipi tena na mabegi?
Asa vipi kivipi jamani? Mimi si ndo nimehamia kwako na niambiaje mimi vipi?
Yaani umetoka kwa mume wako uje kuhamia kwangu mimi, si ndio? Wewe una akili timamu wewe?
Jamani mimi chizi kivipi? Akati mimi nimeachana na mume wangu kwa sababu yako.
Yaani katika wanawake ambao hawana akili wewe ni namba moja. Tena wewe ni chizi, sio mzima wewe. Ikiwa mumeo umeweza kumkimbia hivyo, na
Mimi kwako siwezi kufanyia hivyo jamani. Mimi nimeachana na kale kajitu kafupi. Hivi unafikiri nilikuwa napenda? Kale kenyewe kameniwa tu kwa bahati mbaya. Kajitu chenyewe kale kafupi hivi jamani kipenzi. Wewe unaonaje jamani hili swala? Hivi una habari kwamba nimetoa hadi mimba?
Kama umetoa mimba ni kwa uchizi wako mwenyewe. Hivi wewe unavyodhani mumeo umeweza kumtolea mimba yake, umeweza kumkimbia, na mimi akitokea mtu akikushawishi maana yake utanikimbia na mimi, kama utakuwa na mimba yangu na mimi utatoa. Wewe ni mpumbavu. Tena nitokee hapa, pumbavu.
Ah, hamna mpenzi wangu.
Wewe bwana Ines.
Mpenzi wangu usinifanyie hivyo. Sasa mimi jamani mimi nitaenda wapi Mungu wangu eh? Acha mambo kama hayo jamani, mimi nimeachana na kile kijeba, ona nakutambalia baba yangu. Naomba tu unielewe ndugu yangu.
Wewe.
Nakuomba unisamehe.
Wewe.
Mume wangu kule kanifukuza, sasa mimi naenda wapi? Mimi jamani nitaishi wapi eh?
Moyo umegoma kumpenda, akili nayo inamuwaza yeye, kichwani najionea machenga chenga, hizi fedhea zote sababu yeye.
Kipindi cha mwanzo nilivyokuwa kwa mume wangu kwa unanipa maneno mazuri, kwa unanipenda, okay chana na mume wako nitakuoa sasa hivi na mimi hiyo mimba toa. Haya leo nimetoa mimba na kuja kwako, hata hutaki hata kuniangalia jamani.
Ama kitabu changu cha mapenzi hafifu, kurasa hazikidhi haja, naona majabu kuhusu mimi hawazi, kipengele cha hisia amefunga jarada da roho inanituma nizeme ya moyoni, japo inauma kote kumpenda ye kama oni kweli mapenzi huku moyo umegoma kumpenda, akili nayo inamuwaza yeye, kichwani najionea machenga chenga, hizi fedhea zote sababu ye.
Hivi nyinyi vijana mengine sijui nakwagemelewa anapotongoza wake za watu. Sasa mimi jamani nitafanyaje jamani? Kile kijitu chenye cha koko kisha niache.
Ama kitabu changu cha mapenzi hafifu, kurasa hazikidhi haja, naona majabu kuhusu mimi hawazi, kipengele cha hisia amefunga jarada da roho inanituma nizeme ya moyoni japo inauma.
Mwanangu. Naona umesahau kunywa dawa mwanangu. Sijasahau, yani ni vile nimezinywa sana kweli hizo dawa. Nikiziona tu mwili wote unakufa ganzi.
Najua mwanangu umechoka kunywa dawa, lakini huu ni uhai wako.
Yani hata nikizifungua tu hivi zinanijaa mwili mzima, harufu yake.
Jitahidi kunywa. Jitahidi mwanangu. Imebaki kidogo tu hiyo malizie.
Parefu hapa. Halo. Poa.
Poa mtoto mzuri.
Niko poa, sijui wewe.
Mungu anasaidia.
Niambie.
Samahani. Jana nilipigia lakini nilikuwa kwenye session, si unajua mambo ya kidunia tena. Nikaja kuona miss call night kali, nikawa simsumbue mrembo atakuwa kalala.
Amna, ungenipigia tu, unajua ulikuwa umeniwazisha eh. Kila nikipiga simu na unaupokei. Mpaka nikaanza kufikiria mengine, labda ulikuwa ukinitania tu.
Hapana, si unajua wasiwasi ndo akili. Niliona usiku mkubwa nisije nikazua mengine.
Sasa pande zipi sasa?
Nipo tu nyumbani.
Sasa siku hiyo unajua umeniacha njia panda, nimejaribu kuomba jibu langu ukawa kama
Wewe tena.
nataka sio mimi tena, nichotaka nijue yani vipi ombi langu.
Sasa unaharakia wapi kwani? Mimi si nipo na tunawasiliana, mbona haraka hivyo?
Lakini Waswahili wanasema chelewa utakuta mwana si wako. Lakini pia wao Waswahili wanasema haraka haraka haina baraka, ila kuna wakati wanasema chelewa utakuta mwana sio wako. Kwa hiyo sasa kuna baadhi ya vitu inabidi mtu unaangalia kwamba kiwezekanalo leo lisingoje kesho. Ndio maana sio kwamba naharakisha, moyo nao, si unajua.
Haya, poa.
Kwa hiyo sasa sijajua ombi langu inakuwaje au ndo bado nasubirishwa.
Tutaongea.
Tena tutaongea. Sawa. Sasa nilikuwa nina ombi, sijui tunaweza tukapata time kidogo tukaonana.
Ni wewe tu.
Mimi tu.
Muda wowote utakaonihitaji.
Basi sawa, nitakucheki basi afu nikupigie location tuonane.
Haya, poa.
Haya, njema mtoto mzuri.
Bye. Nawe pia.
Haya.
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 Hatimaye amenipigia jamani. Nikajua utani eti labda atanioa.
Umegoma kumpenda, akili nayo inamuwaza yeye, kichwani najionea machenga chenga, hizi fedhea zote sababu yeye, ama kitabu changu cha
Sasa nimekuwa mrembo na vile nimekuwa mdogo mdogo maskini.
Bwana, hapa ndo mtaani kwetu wenyewe.
mapenzi hafifu.
Nikajua hautokuja maana wewe naye una mapozi kweli yani.
Asante.
Maana yuko mapozi wewe. Nikiongea naye kwenye simu tu nakuwa nina wasiwasi sana, mtoto huyu ni hatari. Sasa hapa sijui nianzie wapi. Unajua nakosa uhuru, nakuwa siko comfortable kwa sababu yaani nashindwa nikuite mpenzi, nikuite dia, kwa sababu kila nikikuomba jibu langu kidogo hivi kidogo hivi nashindwa kuelewa yani. Unakuwa unaniacha njia panda. Hebu niweke basi wazi na mimi niwe na huru.
Mi pia nakuwa na ugumu kukujibu kwa sababu naogopa, najua. Mi nishawahi kuwa na mahusiano, mambo yakawa mengi. Naogopa lakini
Sasa kinachokuogopesha nini?
kuachwa.
Unajua kwenye mahusiano sio kwamba mtu anakuwa na dhamira ya kuingia na kutoka. Yaani mpaka nimekutamkia hivyo kiukweli nina nia ya dhati na wewe, sio kwamba ninapita tu. Na swala la kuachwa mwenyewe hapa katikati nilikuwa na mahusiano. Mahusiano yale yalinivuruga kiukweli. Yaani yule sio mahusiano tu, ilikuwa kama mke nilikuwa naishi naye. Lakini sasa mke yule bwana alikuwa sio mke, ni nguruwe. Yaani nyumbani muda wote panawaka moto. Kwa ndio maana najaribu kusihi hata wewe utakapoingia kwenye mahusiano usiwe kama yule, kuwa mtu basi, usiwe mnyama.
Pole, lakini nikuahidi tu kwamba sasa hivi nimeshakuwa mkubwa na sihitaji mahusiano ya muda. Nahitaji mahusiano ambayo yatazaa ndoa, tutakuwa na watoto, unajua mambo kama hayo.
Itakuwa vizuri sana na mimi mwenyewe nitafurahi.
Asante.
Alafu nikuja na zawadi yako. Sije nikasahau nikaondoka nayo.
Mimi tena ninapenda masuala ya zawadi.
Nakuletea hii alama lambe.
Wow, asante jamani, mimi napenda. Umejuaje napenda hii pipi?
Kwa sababu nakupenda, kwa hiyo lazima nijue na kitu unachokipenda.
Sasa nikusaidie kidogo. Haya, basi nisaidie tu.
Imekushinda eh?
Ndio, naona ngumu hatari.
Ngoja nikufungulie.
Wale tengeneza hatari kiboko. Hataki watu tumung'unye pipi.
Moyo umegoma kumpenda, akili nayo inamuwaza yeye, kichwani najionea machenga chenga.
Basi kama nilivyokuambia mama mdogo, mimi sio mkaaji tena hapa. Acha tu niende nikajitafute huko. Mwenyezi Mungu akipenda tutaonanaga wakati mwingine.
Lakini mwanangu, si ungemsubiria babako arudi?
Napenda sana kumsubiri ba mdogo, na yeye ndo babangu alobakia.
Lakini kwa siku alizoniambia anakaa huko siwezi kumsubiri. Naomba tu niagie.
Ila atalaumu.
Najua, lakini hapa mwenyewe sijui hata ninaelekea wapi. Ngoja nikajitafute. Mwenyezi Mungu najua atanifanyia wepesi.